Magdalena, Bosi Mabula hayupo.
Hayupo kivipi? Sijakuelewa.
Yes.
Muda mfupi uliopita umeniambia nikae hapa nimsubiri. Nimekaa nasubiri, unaniambia hayupo.
Yaani kwa sababu kwa mujibu wa taarifa nilizopewa na Madam HR amesema hayupo, na pia sisi hatuna taarifa zake. Ila pia bosi hajaonekana hapa kwa muda sasa, kama miezi 3 hatujamuona.
Mabula amekwambia uniambie hayupo eh?
Hapana, sijaongea na bosi Mabula.
No, niambie ukweli. Mabula amekwambia uniambie hayupo. Yuko ofisini kwake, si ndio? Hataki kuongea.
Hayupo, bosi hayupo. Hayupo kabisa. Hatujamuona. Hatujamuona ni muda sasa hapa ofisini. Si wenyewe tupo kwenye taharuki, tunamtafuta, tunawaza alipo, kwa sababu hata simu tunapiga hazipokelewi. Kwa sababu hata kwenye kipindi chake tunapiga tu mziki, kwa sababu ye mwenyewe hayupo. Hayupo kabisa.
Na hii hali ya yeye kutokuwepo huwa inajirudia ama ndo mara ya kwanza?
Hii ni mara ya pili.
Mabula uko wapi?
Sijui, sisi pia tunawaza. Pole sana dokta. Pole sana.
Pole haisaidii. Unaweza ukanisaidia kitu?
Bila shaka.
Una uhakika?
Sure.
Hii ni business card yangu. Naomba nikuombe kama mwanamke mwenzangu. In case umepata information yoyote kuhusiana na Mabula, labda amekuja au umesikia au amepiga simu, hii ni ofisi yake, hawezi kuitelekeza.
Ni kweli.
Please call me.